Naitwa Veronica Anthony Mwinuka, ndiye katibu wa mkoa huu wa upatikanaji wa kadi za Simba Fans. Yes.
Pengine zoezi limeendaje na mpaka leo umelifanikisha, una kitu gani cha kuzungumza baada ya kukamilisha kupata kadi?
Namshukuru Mungu kwa zoezi kufikia hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu maana changamoto ilikuwa ni kubwa mno. Changamoto ilikuwa ni kubwa mno, maneno, visa hivyo, lakini ikiwa kama katibu nikawa nimesimama pamoja na kabineti yangu ya kadi pamoja na hapo, lakini namshukuru Mungu hadi kufikia hapa leo kadi zimepatikana kama unavyoona, shamra shamra, mashabiki wamepata kadi zao.
Nini sasa unataka kukisema kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na hili la kadi, lakini kuhusiana na msimu ujao wa ligi?
Mimi nachoambia mashabiki kwamba nashukuru Mungu kwamba amepata kadi. Wale ambao walikuwa hawaamini sasa naona wameamini, sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana kama sisi kamati. Lakini pia niwaambie tu kadi hizi wasitumie vibaya, wasitumie vizuri kwa maslahi ya Simba, sababu hizi kadi ziko chini ya Simba, si ndio? Lakini japokuwa tutakuwa tuna matumizi nayo. Lakini pia niwaambie kwa msimu ambao unakuja, Simba hii inayokuja saa hizi sio pumzi ya moto tena, ni pumzi ya kifo. Kwa Simba hii inayokuja saa hizi sio pumzi ya moto tena, ni pumzi ya kifo kweli kweli. Maana kikosi ambacho kinaenda kutengenezwa saa hizi ni kikosi kabambe. Kwa hiyo niwaaminishe mashabiki wa Simba katika mkoa huu wa Ruvuma na maeneo haya ambayo tupo saa hizi, viwanja vya Kibrangoma, kwamba wasimame kwenye Simba, lakini wasihofu kuhusu Simba kwa yale ambayo yametokea, wala hata wasiwaze sana. Msimu unaokuja ni msimu mkubwa mno, ni msimu wa kipekee tena, sio miaka 4 tena, nadhani miaka 8 mbele tutakamata Simba.
Majina yangu naitwa Bakari Abedi Flamsi, ni mwenyekiti wa tawi la Lisaboni la Simba. Siku ya leo tumefanya zoezi la utambulisho wa tawi na kugawa kadi kwa wanachama ambao wamelipia kadi za wanachama. Leo tulikuwa na zoezi la kugawa kadi 35 kwa wanachama ambao wamejaza fomu, lakini waliolipia walikuwa 40. Watu watano hawakufanikiwa kujaza fomu kwa sababu mbalimbali, lakini siku ya leo pamoja na kuendelea wataanza kujaza fomu pamoja na wanachama wengine ili lengo kufikisha wanachama 50. Tukifikisha wanachama 50 tutakuwa tawi rasmi natambulika kule Simba makao makuu. Na tukifikisha wanachama 50 tutaita viongozi kutoka makao makuu kwa ajili ya kuja kuzindua rasmi sasa tawi letu.
Mimi kwa majina naitwa Mawazo Christopher Nyangi. Kwa siku ya leo nayo furaha kubwa sana kwa kuweza kupata kadi ambayo ya ushabiki ambayo inanitambulisha. Kwanza ni sehemu ya mchango ambao nimechangia klabu yangu, pamoja kwamba hii kadi na huduma yani mbili tofauti na kadi zingine. Kwenye klabu inanitambua, vile vile natambulika, naweza nikafanya huduma nyingine ya kifedha kwa kutumia hii kadi. Jambo la pili, nimeona nianze kutoa mchango wangu ili kwenda msimu unaokuja vizuri kwa kusapoti pale ambapo naweza. Na imani msimu huo ambao tunauanza utakuwa ni msimu wa mafanikio, kwa sababu ukiangalia usajili mzuri, benchi la ufundi limeimarishwa na nyongeza ya usajili ambayo imefanyika inawezekana ikawa ni chachu kubwa zaidi katika msimu huu ambao tunakaribia kuanza mwezi wa 8.
Mimi kwa jina naitwa Sikitu Gama au ukipenda kuniita Mama Rachel Lizaboni. Kwa kweli kwa siku ya leo nafurahia swala la upatikanaji wa hizi kadi. Maana tulikuwa tunasema mengi sana kuhusu kupitia hizi kadi, maana tulikuwa tunaambiwa kwamba mmeliwa hela zenu. Tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana mitaani. Kwa kweli tulivumilia, tukasema yote kwa yote, iko siku Mwenyezi Mungu atatuona. Leo hii tumepata hizi kadi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tutapambana kwa namna yoyote ili wengine waweze kupata, ili kusudi tuweze kuzindua tawi letu. Maana leo hii ni ugawaji wa kadi. Kwa hiyo kwetu sisi ni tunafurahia na tunawakaribisha na wengine wapate hamasa ya kuweza nini kuzipata hizi kadi. Tunawakaribisha sana.
Kwa jina naitwa Ramadhani Chilala. Ramadhani Chilala, nilikuwa sehemu ya muhasibu wa zoezi hili la kuweza kupata hiki kitu, hii kadi ya Simba Sport Club. Hii itakuwa ni sehemu ya manufaa kwangu pindi niwapo sehemu mbalimbali, kwa sababu kwanza, moja, ina jina langu, pili ni sehemu kama utambulisho kwangu kama ni mnyama.
Naweza nikatoka hapa nikafika Dar es Salaam kwenye tawi lolote la Dar es Salaam nikaonesha hiki kitu, wakakiangalia, na mwisho wa siku watajua huyu ni mwanachama mwenzetu. Kama nitakuwa nahitaji msaada, basi nitapata msaada mzuri kupitia kwa wenzangu. Pia kadi hii itakuwa ina manufaa kwa sababu ni kadi ya kifedha. Naweka pesa yangu, natoa pesa yangu, nafanya manunuzi ya klabu ya Simba, jezi, vitu vingine kupitia manunuzi ya kadi hii. Kwa hiyo niseme kwamba Simba wamefanya kitu kizuri na leo hii tupo kwenye hali ya furaha kubwa sana kwa kupata hii kadi.
Tuambie matarajio yako kuelekea kwenye msimu ujao. Umeona usajili na timu iko kambini sasa hivi.
Mwaka huu tunasema Simba ya safari hii tumejifunza na yale ambayo yalitukuta nyuma. Kiukweli msimu uliopita tulikuwa watu wenye majonzi kwa kuwa sisi wana Simba tujazoea majonzi, ila safari hii ilitulazimu tuwe na majonzi, lakini tunashukuru viongozi wetu waliliona hilo na wanaenda kutoa majonzi na kuturudishia furaha ambayo tumeizoea. Sasa hizi niseme kwamba mwendo ambao wa Simba tutakao kuwa nao, hatuna tena majonzi, ni furaha kila mechi. Kwa hiyo ahadi, najua Simba tutafika pazuri, tutachukua makombe yote. Kombe la Afrika siwezi kujigea 100%, lakini nusu fainali lazima nifike klabu bingwa. Kwa hapa Tanzania hakuna kombe ambalo ndalishindwa kulichukua. Kama niliweza misimu minne nyuma, basi misimu ya saizi yote nabeba hilo kombe pasipokuwa na shida yoyote. Usajili ni mzuri na nashukuru viongozi wamesajili wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza Afrika, wenye uwezo wa kucheza Ulaya, wamewaleta pale Simba na kweli wameonekana, na mwisho wa siku na matumaini makubwa ya kuhakikisha klabu yangu inachukua makombe yote na tutafika nusu fainali au fainali la kombe la Afrika.
Naitwa Moshi Ramadhani.
Okay, tumeona leo mkabidhiwa kadi ya wanachama, labda umejisikiaje siku ya leo ambapo mkabidhiwa kadi?
Yaani najisikia raha kweli, yaani mwana Msimbazi, napenda, nafurahi.
Labda timu yako msimu huu imekosa kila kitu, lakini msimu ujao ninakuja.
Yaani nimeridhika kwa yote, kuna kupata na kukosa. Yaani pamoja tumepata sifuri, bado na moyo wa timu ya kwangu ya Simba.
Msimu ujao unaonaje?
Msimu mjao utakuwa hatari.
Kivipi?
Yaani huo bwana wewe, sijui kama tutaleta kitu kizuri hapa Tanzania. Mpira umenivutia wa Simba, tutafanikisha kwa malengo yote tunayejiandaa kwa msimu ujao.
Kwa jina naitwa Ali Makua, ni mfanyabiashara wa Manzese.
Okay, tumeona leo mpata kadi, unajisikiaje kwa kadi?
Kwanza nafurahi, kwanza nilitamani kupata kadi. Leo nashukuru kwa kupata kadi, nafurahi sana.
Neno lako kwa mashabiki wengine wana Simba ambao ni mashabiki lakini hawana kadi.
Nawaambia kama kweli mwana Simba, kwanza lazima uwe na uchungu wa kupata kadi. Ukishapata kadi unakuwa mwana Simba halali. Kwa hiyo nawashauri wana Simba wenzangu watumie fursa hii ili wapate kadi ili na wao waweze kujidai na timu yao.
Kwa jina naitwa Mariam Mapunda, mimi ni mkazi wa Kiblang'oma hapa hapa. Mimi ni mshabiki wa Simba, tena Simba kindakindaki, ila sijafanikiwa kupata kadi. Ila nipo kwenye taratibu hizo za kuhitaji kupata kadi kwa sababu najua kadi ina umuhimu kwangu.
Ukitazama usajili uliofanyika msimu huu, unaitazamaje timu yako msimu ujao?
Timu yangu kwa upande wa wachezaji wako vizuri na najua taarifa hizi hata jamii wanazijua kwamba hapo kwenye mazoezi. Kwa hiyo najua kwa mechi hizi za mwanzoni tutakuwa vizuri, sisi hatutishiki na kitu chochote.